Ni tukio ambalo limesalia vinywani mwa wakazi wa kijiji hiki baada ya kile kilichodhaniwa kuwa suluhu au kinga dhidi ya magonjwa kuibuka chanzo cha mauti na masikitiko. Inadaiwa jamaa watano wa familia moja walibugia dawa ya mitishamba iliyokuwa ikiuzwa na daktari bandia aliyedai kuponya magonjwa tofauti ikiwa ni pamoja na saratani na hata ukimwi.
Mamangu alikuwa tu mzima, lakini baada ya kunywa madawa ya herbal ikamdhuru kisha akafa.
Mwanamke mmoja anadaiwa kufariki huku watu wanne waliokuwa hali mahututi wakikimbizwa katika hospitali ya rufaa ya Moi kupokea matibabu.
Kwa kweli tumehuzunika sana na tungependa kuomba serikali iweze kuchukua hatua kwa watu kama hawa ambao wanatembea na madawa ili kuweza kuangamiza watu kwa njia ambayo si nzuri.
I'm addressing this issue to even the whole country kwamba wamama wanashawishika haraka, tusiwe rahisi kuchukua jambo linapokuja mara moja. Wawe waangalifu, waangalie kama ni madawa ya kiasili, tutumie madawa ya kiasili ambayo yamehalalishwa na yanatoka kwa watu ambao wamekubalika na wako na experience ya madawa ya kiasili.
Wakazi wa eneo hilo sasa wametoa wito kwa serikali kuanzisha msako dhidi ya daktari huyo bandia ambaye anasemekana kwenda mafichoni. Gloria Milimu, K24, saa 1.